Mambo ya kasi ya radi hayo.
Yeye alikisaka kinasa na sasa amekipata.
Yeah. Amekipata
Yo busy gang.
Wagwan.
What's poppin'?
Yesu mtume wote wapo.
kwa pamoja.
Si ndio? It's been a long time, my brother. Happy New Year.
Yeah. Da bana, tunamshukuru Mungu tumeuona nini, we still here.
Si ndio?
Na still mwaka huu kuwa inform tu mafans wangu project za kutosha, kwa sababu mwaka jana nilikuwa nataka ni release album, but katika sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu nilishindwa kumanage hiyo, kwa sababu sikutaka tena ku release single single, kwa sababu niliachana Sebenza single, nimeachia Gusa single, nimeachia Aste Aste single, umeona? So ilibidi niendelee kutoa album kwa sababu album yangu ya mwanzo ilifanya vizuri na still mpaka sasa hivi inafanya vizuri.
For sure.
Hata umeona hapa Brother Sama kuna baadhi ya tracks amezigusa
Na
Amezichapa
mpaka sasa hivi bado ziko late, tukizungumzia kwenye quality wise, tukizungumzia kwenye music wise, unajua eh?
bado ziko zina bang.
So namshukuru Mungu nimekuwa of course sometimes nawacha mafanzi muda mrefu, lakini namshukuru Mungu nakuwa nafanya project ambazo ni living project, like zinaishi, unajua, sababu mpaka sasa hivi mtu anasikiza Kababa Ye, mpaka sasa hivi mtu anasikiza Mababy, mpaka sasa hivi mtu anasikiza Pepeta, Nyonga Nyonga zote, unajua ni kwa sababu tuliweza kumanage kufanya quality sio quantity.
Si ndio?
Umeshanisoma, na tumeweza kumanage pia kufanya video kali ambazo pia zinaweza zika connect na watu wangu. That's why kama sasa hivi huyu ni msanii wangu anaitwa Fuji na ni project yake hapo ambao amenishirikisha mimi, so nimekuja kuintroduce pia kwa fans wangu, lakini kuna project inaitwa Doa inatoka soon. Doa niko mwenyewe, imefanyika na Awesome, na pia kuna project inaitwa I Don't Know Why, zote zinatoka soon. I Don't Know Why ni drill. Doa nao ni kinda afro drill something. So hizo zote zinakuja, watu wakae mkao wa kula. Ni project kubwa, ni project kali, ni project tofauti. Kama unavyomjua Chin Bees anafanya vitu tofauti, na hiyo project inakuja kitofauti.
Mwaka ambao umepita umezungumza masuala ya albums hapa. Mwishoni kumekuwa kuna albums nyingi pamoja na EPs.
Yep.
Washikaji wengi wametoa, Zuchu, Chino, Mario na wengine wengi. Ukimcheki Chin Bees, sababu kubwa ambayo imekufanya usije na album kwa mwaka uliopita ilikuwa ni nini? Lakini pia nafasi yako ulikuwa unaiona vipi ukizingatia kusikia mtu kama Zuchu anatoa album pia na wengine?
Kwa mimi ninavyoona ukicompare albamu yangu na za watu wengine, albamu yangu ni kali sana.
Lazima pia uwaze.
Ushanisoma?
Yeah.
Na kama mtu hajaisikia anaweza akasikiza hizo albamu nyingine afu akarudi kusikiza albamu yangu, kwa sababu mawe ambayo yako katika albamu yangu ni tofauti. Na mwaka jana pia nilikuwa nimeacha kuachia kwa sababu nimeona watu wengi waliachia, unajua mwaka jana. So nikaona ngoja niwape space kidogo. But this year is my year. I think anytime from now project naweza nikaanza kuziintroduce na very soon to introduce track list. So yeah, kuna baadhi ya nyimbo nazisubiria mastering kwa sababu kama unavyojua sometimes fanyagi bongo mastering. Of course kuna nyingine nafanya, lakini nyingi huwaga nafanya nje.
Hapa tunaongelea album yako ya Ladha, eh?
Ladha ya hivyo unaweza ukaicompare na album gani Ladha?
Noma sana na
Samahani kidogo kwa swali.
Kwa maana ya msanii mwingine kwenye
ya mziki wa trap.
Achana na hizo zote, like tukizungumzia ya msanii mwingine, unajua Ladha ni album ambayo yani pushing yake ilikuwa kubwa, lakini kuna jinsi tofauti na watu wengine wanavyopush project zao, unajua. Na ndio maana mimi nawaambiaga watu wengi kwamba tukija kwenye music, mi music hamna mtu ambaye anaweza akanisumbua kwenye music, lakini tukija kwenye promotion unaweza ukaniweza, kwa sababu mimi sio mzuri sana kwenye kupromote tracks.
yako ilikuwaje kwenye kupush hiyo?
Hapo unaongelea kwamba kwa kuongelea mawe ambayo yapo kwenye album.
Yep.
Watu wana album zao zina mawe lakini
Of course, lakini unaweza ukacompare tofauti na unaweza ukasikiza kitu ukaona kitu tofauti ambacho kinaweza kikaishi forever, sio kitu ambacho kimeduplicatiwa. Ushanisoma?
I got you.
Sometimes unaweza ukasikiza mziki mzuri lakini ni bubble gum, kwamba unaweza ukausikiza mwezi mmoja ukawa umeshauchoka huo mziki. Lakini mimi mpaka leo mtu anasikiza Mababy na mpaka leo watu wananiomba ni shoot Mababy.
Done.
Umeshanisoma?
Kwa sababu gani? Kwa sababu ni project kali. Mtu anakuambia, "Yo Chin Bees, em shoot my baby," sababu like tunahitaji tuione kwenye ukubwa huo wa engo hiyo, lakini mimi niliziachiaga tu audio, umeona? So kwenye kupromote ndo watu wananishinda huko, lakini kwenye music I think I'm the bad.
Umekaa chini umefikiria busy kwamba hiyo changamoto inatokea, kwa maana wewe unajijua kabisa mimi si mzuri sehemu fulani.
Yeah, kwa sababu I do, kwa sababu nafanya kila kitu mwenyewe.
Way forward iko vipi? Way forward iko vipi sasa hivi? Tumeshagundua kwamba sisi tuna labda strength na weakness sehemu fulani.
Yeah.
Way forward wewe ume
No, me I feed my people.
Yeah.
Mi nawalisha fans wangu, nawapa kile kitu ambacho wanahitaji, nawapa mziki mzuri. That's what I do.
By the way, congratulations sana. Album ya Ladha ni album kali sana. Mimi check it, that's my favorite song of all the time. I like that song honestly kabisa.
Thank you, thank you, thank you so much, Maji.
Check it up what's check it, check it.
Check inavyowaslob. Kule kuna Msafiri. Msafiri imezungumzia pia vitu tofauti. Kule kuna ngoma kama Squeezer, umeshanisoma. Kuna Mororo. Hizo ni project kali. Kuna Zungusha, umeshanisoma, ambazo pia Brother Sam hapa amezigusa na still umesikia ni track ambazo zimetoka miaka kadhaa nyuma, lakini mpaka sasa hivi zina sounds proper.
Si ndio? Si ndio? Si ndio? Sasa kuna vitu mimi nimevisikia. By the way, mwaka jana nimekutana na story mingi sana kuhusu Biz Gang au vipi?
Of course story ni nyingi, kwa sababu mti wenye matunda lazima upigwe mawe.
For real, that's why nikasema inabidi. Si ndio sasa?
That's it. So na sio kila story unaisikia unaiamini.
Sema kabla hizo story Rich, maana hapo ni pakubwa. Tumalizie hapa. Wewe kwenye promotion umesema ni changamoto kidogo, kuna watu wanakuzidi kutokana na kwamba unajisimamia mwenyewe. Sasa nguvu ya kumsimamia huyu Fuge unaitoa wapi wakati kujipromote tu mwenyewe uwezi, na muziki it's all about promotion na vitu kama hivyo hapo?
Yeah. Ah, sasa kuna strategy, kila kitu kina strategy, kwa sababu hata lebo kubwa wanavyoachia project zinakuwa zina strategy.
Okay.
Umeshanisoma? Hauwezi ukaingia kwenye lebo kubwa ukazania tu wameachia track, no, wamekaa chini wamediscuss hivyo. Umeshanisoma?
Okay.
Na ukiangalia Fuge pia ni msanii mkubwa pia uko kati, anafanya vizuri. So hapa yenyewe alikuja na project yake Make Me Crazy. Of course watu wali vibe nao na ilifanya poa pia kimtindo. Umeshanisoma? So tunavyozungumzia kwamba kwenye promotions way, that means kuna huwezi kujua kila kitu. Umeshanisoma?
Yeah, sure.
So sometimes tunafanya vitu kutoka kwa mimi hapa Chin Bees, kama nimeachia track, tukizungumzia kama Nasebenza East Africa, mimi sidhani kama kuna track kama Nasebenza ya trap East Africa nzima. Sizungumzii Bongo, nazungumzia the whole East Africa. Achana kwamba umejisifia mimi ni noma, sijui nachana sana, sijui nini. No, tunazungumzia kwamba trap ambayo imeconnect na youth, imeconnect na society, imeconnect na mtu. Like unaweza ukaamka asubuhi ukasikiza Nasebenza na siku yako ikaenda poa, kwa sababu ni kitu ambacho kinakuzunguka. Maybe unaweza ukakutana na watu wana hate, umeona? Unaweza ukakutana na watu.
Hapo tunaongelea kwamba ni yani kwenye list ya matrap makali nao pia imo.
No, sio kwenye list ya matrack makali, tukizungumzia track yenye content ambayo unaweza yani hiyo imekaa yenyewe. Umeshanisoma? Yani unaweza ukaplay a lot of track, lakini ukiplay Nasebenza beat yenyewe ni tofauti. Hiyo beat sio simple kama kwa sababu tu ni muziki umetoka unausikiliza. No, listen to the music.
But lakini with all due respect, I know kwamba kuna watu wameacha matrap makali mkubwa.
Hiyo bro, matrap makali na hype pia juu yake, lakini mi Nasebenza niliachia bila hype kubwa sana, hype kimtindo tu, lakini ngoma inaenda kwa sababu ni kali.
Kwamba na
Mtu yoyote ambaye hata hajaisikia right now, kuna watu hawajaisikiza Nasebenza right now, lakini akiisikiliza anakuwa amesikiza kitu kipya ambacho yeye mwenyewe kinamkosha nafsi yake na anaenjoy. Kama right now inafanya vizuri, like naiona imerudi.
Si ndio?
Umeshanisoma, eh? So hivyo, so unajua we can rap, tunafanya music, tuna rap, lakini una rap nini? Umeona? Sometimes ndio tunajisifia kwenye tracks kibao, lakini ukizungumzia Nasebenza ni kama sala. Yani ukisikiza wewe mwenyewe unaona kabisa yeah, ni kama na pray.
Kwenye issue ya nani ni noma au nani ni nini ndo ilipelekea kuna kipindi mkawage kama mna tofauti wewe na Kati.
No, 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 no. Kitu ambacho unabidi ujue, Chin Bees hashindani na mtu. Ningekuwa nashindana, angekuwa mtu akiachia na achia. Ushanisoma? Mimi naweza nikakaa zangu tu hata nisi release track. Umeshanisoma? That's who I am. Lakini huyo kushindanisha ni kwa sababu nafanya kitu fulani legit, so watu wana Jaribu kukaa kwenye hiyo comparison, ushanisoma? Lakini it's not that kama beef, beef nakuwa hatuongei.
Sometimes wasanii wenzako, mimi nakaaga kwenye vikao vyangu vingi na washikaji tunapiga story.
Yep.
They hate the fact that kwamba wewe unasemaga ngoma zao ni trash. Kwa nini kazi ya watu ambao wametenga time, imepigwa beat, ameimba, ametunga, unaita trash?
Sasa sio kila mtu atapenda kitu chako. Sometimes you have to accept that. Sababu hata mimi mwenyewe nakumbuka niliachia Zuzu, au sio? Na nikakaa sehemu fulani on air redioni, ikaambiwa sio kali Zuzu on air, kwa sababu nimefanya kitu ambacho hakiko kwenye maybe kwenye hiyo cycle ya music yake ambayo anasikiliza au katika hiyo engo yake. Ile ilikuwa ni Zuku Rumba.
Sure.
Umeshanisoma? Na imefanya vizuri. Umeshanisoma? Like Zuzu ni miongoni mwa classic songs ambazo nishawahi pia kuachia.
Si ndio?
Umeshanisoma? So hiyo nilishaambiwa sio kali na mtu.
Na ulikubali.
Mimi ukisema sio kali ndo naenda kutengeneza cover ndo naitia online yani. Umeshanisoma? Na end of the day imefanya na mtu ukimfanyia kitu kama hicho anaona kama hauna respect, kwamba haujamsikiliza.
Okay.
Sure.
Ushanisoma?
Yeah.
Lakini at the end of the day siwezi kufanya wewe. Yani I do me.
Si ndio?
Yani hatuwezi kufanana like.
What's happened? Wewe na Rayvanny. Nimeona una ngoma inaitwa Nesa Nesa, Rayvanny ana ngoma inaitwa Nesa Nesa. Nikakutana na story zako mwaka jana, it's like umemind kwamba Rayvanny katumia idea yako, then ushawahi kufanya naye ngoma akakufuta kwenye verse. Ilikuwaje washikaji zangu ambao wanatusikiza sasa hivi, kwa ambao pia hawajawahi kukutana na hii story, inabidi wafahamu what's happened.
Mimi kiukweli nimemind, sio muongo wala nini. Unajua? Unajua katika maisha ya music unaweza ukafanya kitu fulani afu kuna watu baadhi wakawa labda wanaona da huyu akikaa sehemu fulani inaweza ikawa issue fulani, ushanisoma? But kwa watu ambao wanamfuatilia Chin Bees wanajua kabisa Nesa Nesa ilikuwa ni idea ambayo nilikuwa nayo mimi na nilisha release track inaitwa Nesa Nesa.
For sure.
Na hiyo Nesa Nesa nilikuwa nimefanya na Rayvanny.
Ai, ile lakini
Nishafanya naye na nimeshoot naye.
uli release ni ambayo haujafanya naye sasa.
Kwa sababu kuna consequences zililetwa na lebo yake
Next Level au WCB alikuwa kipindi hiyo.
WCB.
WCB, ambao niliongea kabisa na boss wao. Ushanisoma?
Bosi wao nani?
Alikuwa ni Salam.
Sallam SK.
Yeah, nimeongea naye kabisa, yo bro, hii project tayari nadhani. Umeshanisoma? Kitu ambacho I understand, ile video imeshutwa na director Sombongo. Kashoot Jordan. Jordan kalipwa. Jordan alikuwa anakaa kwenye apartment. Hiyo apartment ilikuwa inalipiwa. Umeshanisoma? Na mimi ujue.
Sure.
Umeshanisoma? Na mabraza zangu wengine ambao walikuwa wananisupport.
Ndio.
Umeshanisoma? Haya. Malazi, everything, accommodation ni mimi ujue. So tunavyokuja kushoot project, ina maana pale pia kuna models, kuna nini, ina maana kwamba pale yenyewe mimi nilifanya buffet, watu walikuwa wanakula kwa buffet, yani it was like a vibe. Ushanisoma? Na akawepo tukashoot, umeshanisoma, tulipatana nywele atazeka kiasi issue fulani, kuna kiasi pia nilimpoza, lakini ikaja na bleach. Hatukukubaliana hivyo. Ushanisoma? Na kwenye nyimbo kaimba vile alivyosema kwamba ataziweka hizo nywele hivyo. Umeshanisoma? So at the end of the day nakuja kusikia track tena Nesa Nesa on air. Hata kama Nesa Nesa ishaimbwa na mtu mwingine, lakini tukija mimi na wewe katika makubaliano yetu, Nesa Nesa was my track ambayo niliintroduce kwako tuifanye.
Ndio.
So haijatoka kwa sababu ya sababu fulani, alafu right now inakuja kutoka Nesa Nesa ama piano.
Lakini
What do you think?
So what's happening? Yani
What do you think?
kuna ubaya kwanza ngoma zikifanana na majina, maana kuna ngoma kibao zinafanana na majina.
Tulishafanya.
Okay. Issue ni kwamba mlishafanya.
Sijui unaelewa? Yani issue ni kwamba tulishafanya na tumeshoot na haijatoka.
kwa hiyo hapo kama Biz Gang.
Alafu wewe umekuja kuachia Nesa Nesa tena.
Okay.
Biz Gang. Nesa Nesa unayosemea ambayo umefanya wewe peke yako imetoka kama miaka 4 iliyopita.
Okay.
Yep.
Hii ya sasa hivi ya Rayvanny imetoka mwaka jana mwishoni mwa, ipo kwenye album yake.
Ambayo hiyo ya miaka 4 iliyopita nilifanya na nani?
Ulifanya na Rayvanny lakini haikutoka.
That's it.
Kwa nini haikutoka?
Haikutoka kwa sababu ya consequences za kwenye record label yake, kwamba walisema kwamba wanahitaji kuongeza shots.
Terms na condition.
Of course alienda kuongeza shots, lakini nilivyo shoot na kitu kilichotokea vitu havikuconnect pictures.
Ushanisoma?
Alosema
So ikatakiwa nirudie na Ken, ambao tena nirudie gharama nyingine nilipie. Director wangu akaniambia, yo, futa hiyo verse, eka verse yako.
Kwa uamuzi wa kufuta verse ya Rayvanny ulifanya ni wewe.
No, sasa kwa sababu ilikopo director anatakiwa arudi, aondoke, tuko out of time. Ushanisoma? And then tumesha shoot nyimbo iko edited tayari, inatakiwa kutoka. Afu haijatoka. So what is that?
Baada ya hapo wewe na Rayvanny hamjawahi kuzungumza tena?
NilimDM yo why Nesa Nesa juzi naona kafungua hajajibu. So that means you don't care, you don't give a F.
So ukisema umemDM that means kwamba hata namba yake huna ya kumpigia kusema kwamba brother tunafanyaje?
So tuishi hivyo vitu vyote tulikuwa tuna connect kwenye simu, lakini kwa sababu track ishatoka 4 years back na haikuweza kutoka, so namba yake sikuwa nayo.
Nesa Nesa ambayo umefanya na Rayvanny unayo hapo?
Lakini nilivyoisikia Nesa Nesa, I was DM.
Wewe unayo Nesa Nesa ambayo umefanya na Rayvanny?
Nayo video kabisa nimeshoot ipo.
Tuisikie basi.
No, sina kwenye simu right now.
Kwa umechukua uamuzi gani?
4 years back, bro.
Kwa umechukua uamuzi gani? Ume bless tu kwamba Kinyamwezi.
No, mimi kwa watu ambao wananijuaga mimi, mtu anaweza kanidiscuss vyovyote, lakini mimi waga sio mtu ambaye napendaga conflicts. Ushanisoma? Hata watu wanavyoongea kuhusu mimi, ungeshanikuta media sana. Sababu mimi ni mchangamfu tu, afu uchangamfu wangu unakuwa unapelekea watu waweze kumuona, busy ni aina hii na hii. Ushanisoma?
Oh yeah.
But at the end of the day mimi nilikunjua tu ngaona sio issue. Lakini nilipokuja kuona tena project Nesa Nesa, nikaona so sasa kama wewe unajua kabisa, kwani usiimbe dunda dunda?
Daughter.
Kwa hiyo wewe
Anyway.
project ambaye alikuwa wewe unazungumza naye sana hadi mkafanya kazi na Rayvanny, ilikuwa ni Rayvanny mwenyewe au Sallam SK? Na alosema kwamba vipande viongezwe ni Sallam SK au Rayvanny?
Mkuu, kila kitu kilikuwa under control na kila kitu kilizungumzika, na ndio maana tuliingia studio, ikafanyika verse na project ikashutiwa. Kwa hiyo haiwezi
Ilifanyika studio gani?
Studio gani?
studio ilikuwa ni Wanene, lakini yeye alirekodi kwenye studio yake verse yake, but I was there.
All right.
Yeah.
Ukimsikiza Chin Bees ni anasema kwamba mti wenye matunda lazima upigwe mawe, huko uraiani kuna watu wananiongelea hivi na hivi na hivi na
Ndio tupigwa mawe.
Sio raiani, watu tu sometimes unajua hata Yesu na mtume pia sio kila mtu ataongelea vizuri all the time.
hivi. It is okay. What? Sorry.
Si ndio?
For real.
Umeshanisoma? Japokuwa ni watu wa Mungu na wametumwa kwa ajili yetu. Ushanisoma? Kwa hiyo ndo binadamu alivyo.
Walivyo. Sawa. Mtu akikuongelea nini huwa inakukasirisha?
Basi kitu kingine ambacho hujajua kuhusu mimi, yani das na ile mambo sijui ya kukachi. Na ndio maana unaona vitu vyangu vina flow. I don't catch, I don't talk like mimi ninachokiongelea ni kitu ambacho nimeongelea. Sijai kuja hapa from nowhere tu nimuongelee mtu, oh mwanangu mtu fulani hivi na hivi, no. Lakini unakuta huyo mtu kaniongelea mimi na kuja kuuliza swali lake. Kwa hiyo lazima nimjibu.
Yeah.
Umeshanisoma? Sio kwamba namjibu, pia namjibu kwenye way ambayo yani I don't want you on my way, like do your thing. Kama ume succeed, be you. Like naishi mimi, that's who I am.
Si ndio? Lakini ulifanya nao kazi tena. Niliona kwenye album ya RJ the DJ Changes kuna goma umefanya naye mle. Umefanya wewe Rayvanny na ndio ulianza nayo kwa ile, afu ndio mkafanya Nesa Nesa.
Ile kwa ya kwanza.
Kwa hiyo tufanyeje sasa? Tuitoe hiyo Nesa Nesa ambayo umefanya na Rayvanny hivyo hivyo kibishi? Si ulishamlipa kila kitu lakini?
Ikibidi sasa huwezi yani unajua hamwezi kufika location bro. Sababu lazima usimamie pia kila kitu. Hata yeye mwenyewe kuja pale. Umeshanisoma?
Litoe basi hata audio.
Tutalitoa kwa sababu video ipo kabisa. Quality safi ambayo kashuti Jordan Ochlin.
Sasa sema ya miaka 4 lakini itakuwa kidogo mazoezi.
Ana ngoma si iko out yenyewe.
Yeah, sasa yani video
No, afu mimi sio mtu hivyo, mimi na mangoma mengi bro.
for sure.
Yani mimi kwanza Mungu kanibariki, mimi siandiki music. Me I take it from the no I feeling like sometimes unabidi uongee ili kiume, yani
So no hard feeling when Rayvanny, no hard feeling. It's over.
Ureveal yani utoe ile sumu.
utoe dukuduku lile. Sababu mimi nikirudi nikikaa na wanangu tukiishi mambo yetu, mimi nasahaugi mambo kama haya.
Bana busy.
Lakini sometimes inakuwa inakukumbusha machu.
Machungu.
Machungu.
That's it is what it is.
Bana, kuna kitu nataka tu vijana wajifunze kwenye muziki. Unajua ukimzungumzia Chin Bees anavyoongea upande wa Rayvanny na kila kitu, unagundua kwamba ni wana ambao walikaa pamoja wakaamua wafanye kazi na management zao.
No, sometimes sio, anaweza hata sio yeye labda management, but mimi na deal na yeye pia kwa sababu yeye ndo alikuwa anawasiliana naye mpaka ana show up kwenye.
Mlikaa chini mkapeana makaratasi, mikataba nini mkaandika.
No, you know.
Kuna kitu umejifunza hiyo
Ufamilia.
Haikuwa hivyo.
ama unahisi vipi? Kwa wale ambao pia wanakufuatilia wanajua Busy anafanya kazi hivi na hivi, au kwa mtu ambaye anataka kuingia kwenye game.
Lakini kama ni loyal, you have to be loyal.
Bana Palimaster una nesa nesa ile ya Chin Bees ile.
Sababu haya ni maisha.
Tumalizie hiyo eh?
Utofauti ni trap ile ni, lakini
Content maana content zinaendana.
why the name wakati tumefanya mimi na wewe?
Kwa maana yake tatizo.
Alafu haikutoka, bora ingetoka, alafu ukaachia wewe sasa. At least hata naona yep. Yeah.
Hapo kweli kitu. Palimaster unayo ile nesa nesa? Inabidi tuisikie kidogo ile nesa nesa ya Chin Bees afu tusikie nesa nesa ya bwana Vanny Boy.
Vivan Boy.
Tuone kuna namna gani pale majina.